Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa wale ambao mnafuatilia taarifa mbalimbali, utagundua kwamba Fatma Karume huyu ni wakili, amesimamishwa uwakili na Mahakama Kuu kwa madai ya kuishambulia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na atafikishwa katika kamati ya maadili ya mawakili kujadiliwa. Ilikuwa ni Ijumaa Septemba 20 ambapo alisimamishwa kazi, huku sababu ikitajwa kuwa ni alichozungumza katika kesi iliyofunguliwa na katibu wa itikadi na uenezi wa mawasiliano wa chama cha ACT Wazalendo anaitwa Ado Shaibu kupinga uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali AG Dr. Adelardus Kilangi aliyeteuliwa na Rais John Magufuli. Ilikuwa ni Februari mosi 2018. Sasa baada ya maamuzi hayo ya Mahakama Kuu, kumekuwa na minong'ono na mijadala mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na zaidi wanasiasa tayari wameanza kulibeba swala hili. Miongoni mwa waliolibeba ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini pale anaitwa Godbless Lema. Yeye katika mtandao wake wa kijamii ana tweet kwamba Fatma Karume, sikiliza. Wakati Musa anawatoa Israeli utumwani Misri, safari ile haikuwa rahisi, walitembea mpaka wakafika baharini. Israeli ilianza kulia na kumtukana Musa wakijua kuwa ulikuwa mwisho wao, lakini kumbe ulikuwa ni mwisho wa maadui zao. Farao, tutavuka tukifika mwisho. Ana tweet Lema kwamba Fatma Karume, sikiliza. Wakati Musa anawatoa Israeli utumwani Misri, safari ile haikuwa rahisi, walitembea mpaka wakafika baharini. Israeli ilianza kulia na kumtukana Musa wakijua kuwa ulikuwa mwisho wao, lakini kumbe ulikuwa ni mwisho wa maadui zao Farao. Tutavuka tukifika mwisho. Hizo ni tweet, hiyo ni tweet ya Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akitoa oni lake kuhusiana na maamuzi haya ya mahakama kumvua Fatma Karume, kumsimamisha uwakili kwa muda Fatma Karume. Lakini mbali na Lema, mbunge mwingine wa upinzani kupitia Kigoma, chama cha ACT Wazalendo, anaandika, anaitwa ZITTO Kabwe, anaandika: uamuzi wa Jaji Felishi kumsimamisha uwakili Fatma Karume unashtusha. Sababu za kusimamishwa wakili Fatma hazieleweki. Muhimu pia, Fatma hakupewa nafasi ya kujitetea kabla ya kupewa adhabu husika. Kama wakili anaadhibiwa kwa maoni yake mahakamani, raia atakuwa na haki? Uamuzi wa Jaji Felishi kumsimamisha uwakili Fatma Karume unashtusha. Sababu za kusimamishwa wakili Fatma hazieleweki. Muhimu pia, Fatma hakupewa nafasi ya kujitetea kabla ya kupewa adhabu husika. Kama wakili anaadhibiwa kwa maoni yake mahakamani, raia atakuwa na haki? Anauliza ZITTO Kabwe. Zitto akaongeza tweet nyingine. Ikumbukwe kuwa wakili Fatma Karume ana kesi nyingine kadhaa za kikatiba Mahakama Kuu. Mojawapo ni kesi yangu dhidi ya spika wa bunge kuhusu mamlaka ya bunge kumsamoni CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ninaamini kuwa kumsimamisha Fatma ni mkakati. Ikumbukwe kuwa wakili Fatma Karume ana kesi nyingine kadhaa za kikatiba Mahakama Kuu. Mojawapo ni kesi yangu dhidi ya spika wa bunge kuhusu mamlaka ya bunge kumsamon CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ninaamini kuwa kumsimamisha Fatma ni mkakati. Anatwiti Zitto Zuberi Kabwe kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Sasa mwendelezo tu wa taarifa hii ni kwamba sababu za kusimamishwa Fatma Karume ni zile nilizotaja awali kwamba alichokizungumza kwenye kesi iliyofunguliwa na katibu wa itikadi na uenezi na mawasiliano wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu kupinga uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali AG Dr. Kilangi aliyeteuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Maneno yenyewe aliyotumia ni commitment yake ya kwamba hata kama kesi hii itashindwa ataendelea kupambana nayo rais akiondoka madarakani mwaka 2020 au kama ataondoka 2025 au kama mahakama Hatabadilika, ataendelea kupambana, na kwamba upande wa mwanasheria mkuu wanamtetea Rais Magufuli. Kwa hiyo wanasema ni kama amemwataki mwanasheria huyo mkuu, hivyo wakasema inabidi apelekwe kwenye kamati ya maadili ya mawakili, na wakati swala lake likijadiliwa atakuwa amesimamishwa uwakili, alieleza Ado Shaibu akieleza kilichomkuta mwanasheria wake huyo Fatma Karume. Shaibu aliendelea kusema uamuzi huo umetangazwa huku madai katika kesi ya msingi yakitupiliwa mbali kwa hoja moja kwamba rais hawezi kusimamishwa mahakamani. Lakini baadaye sasa, baada ya uamuzi wa Fatma Karume, naye ameweza kuzungumzia swala hilo. Huyu hapa akizungumza kwa kifupi.
Nimevuliwa uwakili na Feleshi, yeye ni jaji kiongozi, na nilivyosikia ni kwamba nimevuliwa uwakili. Ado wewe ndio uliokuwepo mahakamani, si ndio?
Ndo mteja wako.
Ado mteja wangu, kwa sababu hii kesi tuliyopeleka ni dhidi ya John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, kumuweka Attorney General alokuwa hana sifa ya kuwa mwanasheria mkuu. Well, of course ukianza mambo ukipeleka kesi kama hizo unachezea mlo wa watu and so, lakini katiba imeweka wazi ni nini mtu anatakiwa kuwa nacho ili awe mwanasheria mkuu. Sasa nasikia leo nimevuliwa wakili mpaka pale anavyosema yeye Jaji Feleshi kwamba ni temporary order, si ndio? Nimesitishwa kwa muda mpaka pale kesi yangu isikilizwe na Advocates Committee. Of course kuna tatizo kubwa hata na maneno na hiyo oda yake, kwa sababu kwanza huwezi ukatoa temporary injunction wakati au msitisho wa muda, injunction ya muda wakati kesi main case haijapelekwa mahakamani, na hakuna mtu mpaka sasa hivi alonipeleka mimi Advocates Committee kusema kwamba sijafata utaratibu wa kuwa advocate. So of course Feleshi kafanya anavyotaka yeye, lakini we all know kwamba kuna majaji fulani wanafanya wanavyotaka wao, hajafata taratibu za kisheria. Pili, kwa nini? Nafikiri Ado alivyosema, Ado wewe ndio uliokuwepo.
Naam.
Kabla sijaendelea kuhusu hiyo, pia kuna also utaratibu mwingine lazima unatakiwa ufatwe, kwamba huwezi ukatoa oda ya kumsitisha mtu bila ya kusikiliza upande wake. Angeweza kuniita akasikiliza kwa nini aseme, aniulize kwa nini nisitoe oda hii, lakini obviously alikuwa hana interest na akafanya anavyotaka. But sasa naichukua vipi? Ai, sikilizeni. Nchi hii tumeona mambo mengi ya ajabu kwenye hii miaka minne. Mwaka 2017 mimi nimepigwa bomu ofisi yangu, bado nipo. Kwa hivyo kuvuliwa uwakili sio kitu cha ajabu. Mwaka 2017 tarehe 7 Septemba rafiki yangu Tundu Lissu kapigwa risasi mara 17. Risasi 37 zikarushiwa kwenye gari yake, 17 zimeingia kwenye mwili wake. Serikali imekataa kumpa haki yake ya kulipiwa matibabu kama mbunge yote anastahili. Baada ya hapo yuko Ulaya anajaribu anakwenda nini, kavuliwa ubunge, mahakama, akaenda mahakamani, mahakama ikakataa, ikatupa kesi yake nje. Wanasema hawataki kuingilia mhimili mwingine. Well, so na kama unaniambia kama na staajabu, si staajabu hata kidogo. Naichukulia kwamba ndo Tanzania tangu 2000 na ngapi ile 15, That is the Tanzania we're living in.
15.
Tanzania ilikuwa haina haki, haina procedure, haina, it's terrible.
Labda kuna hatua yoyote ambazo za kisheria ambazo wewe unaweza ukaenda ukalalamika au kupinga.
Unajua, nimekaa nafikiria sana. I don't know kama nataka nipinge, kwa sababu does it really matter? Aya, fellowship ishanifukuza, so what? Inanibadilisha who I am? Mimi bado ni advocate na ni advocate wa High Court of Zanzibar. Mimi ni barrister of the Middle Temple. Hawezi kubadilisha hayo. So I don't know, nimekaa nafikiria, naona in actual fact nimekaa nikaona saa nyingine naamini kwamba the universe conspires to take you to where you should be. Pengine uwakili ulikuwa sio mahali, umeelewa Ado? Maybe it's the end of that road. Maybe kuwa wakili bara sio lazima anymore. Maybe Mungu anataka niingie kwenye kitu chingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.